Nianze na siasa za Bukoba mjini. Mimi ni mbunge wa jimbo, mpaka sasa ni mbunge wa jimbo. Mnaonishangilia niliyoyasema, mnaonishangilia, nitasema hili ili mshangilie, alafu niwaambie kwa nini mnashangilia. Mimi mpaka sasa ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Sasa nyie wote mlioshangilia,
Ndugu zangu wana Bukoba, siasa za mjini hapa zimetulia. Kwa miaka ambayo mimi nimepewa ridhaa ya kuwa mbunge, nimejitahidi sana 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 kwa nafasi yangu kufanya siasa safi, siasa zisizo na chuki, siasa zisizo na kugombana, siasa za kuheshimiana. Nimejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Nimbeia, nasema uongo? Sasa hiki ni kipindi cha uchaguzi, kila mtu anaruhusiwa kugombea. 2020 tuligombea 57. Mwenyezi Mungu akadondosha bahati kwa Stephen Byabato, nikawa mbunge kwa miaka 5, nitamaliza tarehe 3 mwezi wa 8. Mwaka huu tumegombea 14. Lazima atapatikana mmoja. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu niwe mimi, na wenzangu kule kila mmoja anamuomba Mungu wake awe yeye. Sasa mwisho wa siku Mungu ndiye atakayeamua. Sasa kameingia kwa utaratibu ka siasa zinataka kuwa chafu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unisaidie niseme hivi. Nimepata taarifa leo kwamba kuna watu wameandaliwa wanizomee mimi nitakapokuja kuongea hapa, lakini hawaishii hapo, hawaishii hapo. Wameandaliwa pia wengine wamzomee mheshimiwa mkuu wa mkoa, alafu waje waseme Byabato ndio kaandaa watu wa kumzomea mheshimiwa mkuu wa mkoa ili mimi niharibikiwe. Sasa dili yenu nimeiharibu. Kama mnataka kunizomea mimi nizomeeni, kwa sababu najua mmeshapewa mzigo tayari mnao. Ila mheshimiwa mkuu wa mkoa msimzomee, na mkimzomea mtajulikana ametengeneza. Na kinachoshangaza mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanaoandaliwa kuzomea ni wa upande wa vyama vingine, lakini wanapewa connection na pesa na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Hili linakera na linakera sana. Wewe mtu wa chama kingine unaumizwa nini mimi nikishangiliwa na wana CCM wenzangu? Iwe kikushasa wana CCM wenzangu wakinishangilia mimi wakanisapoti, wewe wa chama kingine huko hata uchaguzi utakuja kushiriki ndio ulivyoamua, unaumizwa na nini kwenye chama chetu cha Mapinduzi? Sasa tunakujua, na ukiendelea kutuvuruga vuruga ndani ya chama kwa kutumia connection za huku ndani, tutaomba msaada kwa viongozi wetu wakubwa. Na naomba chama chetu mtusaidie. Siasa zinapoelekea zitakuja kuharibika. Tunatumia resources zetu, tunatumia nafasi zetu kushughulikiana. Juzi kuna mtu mmoja amepewa airtime kwenye redio aniseme mimi, alidhani ananisema mimi kwamba Bukoba mjini hakuna kilichofanyika, hakuna kilichofanyika. Sasa Bukoba mjini si ni ya CCM au ni ya nani? Kwa hiyo CCM haijafanya jambo lolote Bukoba mjini. Sasa hapo anapigwa Byabato, kinapigwa chama, kinapigwa chama, sio Byabato. Sasa wewe kama uko kwenye CCM alafu unaruhusu chama kipigwe, naomba mtusaidie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo naomba niishie hapo. Bagambila Madisi, mimi nimetuma ujumbe, na mimi nimetumia busara, na mimi nimetumia nini? Kipindi hiki cha siasa tusiende tukazidi mipaka, kwa sababu tutaanza kujibizana mapigo hapa, alafu mambo yatakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo tutumie stara, tutumie busara, tujenge hoja. Mambo si yapo, yataonekana mwisho wa siku. Tufanye siasa safi, Chama cha Mapinduzi kisonge mbele na Bukoba isonge mbele.